Huku washikadau wa elimu katika kaunti ya Laikipia wamefanya msako wa kuhakikisha kila mwanafunzi anaingia katika shule ya upili. Shule nyingi zinalalamika kutokana na kuwa na idadi kubwa tu ya wanafunzi. Hali hiyo imetatiza wasimamizi wa shule nyingi Laikipia, kwani mahitaji ya wanafunzi hajazingatiwa. Mwanahabari wetu Andrew Okero anaarifu zaidi.
Hata serikali inapojizatiti kufanya kampeni ili kuhakikisha mfumo wa asilimia 100 wa shule za upili, sasa walimu wakuu na wakurugenzi wamelalamikia kuwa na msongamano wa wanafunzi huku rasilimali zikiwa finyu mno. Shule nyingi za upili katika eneo la Laikipia zimefurika wanafunzi, huku washikadau wa elimu wakitilia mkazo kampeni ya peleka mtoto shuleni katika juhudi za kuwafikia mahitaji yaliyoamriwa. Margaret Laura, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Njorwa, ameshabikia mpango wa serikali wa kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayebaki nyumbani, ila akatilia mkazo kwamba mpango huo una changamoto si haba, akiomba serikali kuzingatia mahitaji yao.
Anyone of goodwill as far as our young people are concerned to come and chip in so that these children can be comfortable. Otherwise, we have challenges, especially of accommodation. Food is also an issue besides the uniforms and a few other contingencies that a child will require in a boarding school like this one.
Mkurugenzi wa elimu kaunti hiyo Samson Mburungo amekiri kwamba serikali ina ufahamu kuhusu masaibu hayo na hivyo itawasilisha pesa katika shule husika ili kuwawezesha kufanya upanuzi.
We are very grateful for the support we are getting even from the CDF. Today, they have made a commitment of paying 25,000 to this school for this girl, and also another 18,000 for another girl in this school.
Hawa watoto hawafai kuajiriwa, hiyo ni child labor. So wewe ambaye uko na mtoto na umefikiria either aende akaajiriwe kazi ya nyumba ama ya shamba ama kufuga mifugo, ningetaka ujue kwamba hiyo ni hatia.
Asilimia 97 ya wanafunzi waliofanya KCPE mwaka jana wamejiunga na shule za upili. Andrew Kero, runinga ya Citizen, Nairobi.